Kuna moja kati ya mahojiano ambayo alisikika akisema kwamba nitaheshimika pindi ambapo nitaondoka humu duniani, na huyu si mwingine ni Mandojo ama Doja, moja kati ya watu ambao waliweza kuungana pamoja yeye na mwenzake Domokaya na kutengeneza baadhi ya kazi nyingi sana ikiwemo Dingi, Nikupe Nini na nyinginezo nyingi. Sasa hapa nakuletea makala fupi kuhusiana na safari ya maisha yao katika kujitafuta kimuziki mpaka umauti unamkuta, lakini pia mafanikio yalikuwaje na ilikuwaje mpaka kufika hapa leo kufahamika kama Mandojo na Domokaya. Kimuhtasari tu ni kwamba walianza kupambania ndoto zao tangu wapo sekondari. Muziki ndilo lilikuwa chaguo lao la kwanza katika haya maisha. Kwa yale walioyafanya katika tasnia hiyo, ni wazi hawakukosea kuchagua upande huo. Fahamu zaidi. Moja kati ya makundi yaliyoko katika mziki wa Bongo Flava niweza kufikiria na kutamani kufahamu kwa nini Mandojo na Domokaya. Bwana hawa ni moja ya makundi yaliyodumu kwa muda mrefu katika Bongo Flava. Mandojo na Domokaya kwa miaka yote ya muziki wao wamebeba ujumbe wenye hisia kali zinazochagizwa na mpangilio mzuri wa sauti zao. Walianza kupambania ndoto zao tangu wapo sekondari. Muziki ndilo lilikuwa chaguo lao la kwanza katika haya maisha. Kwa yale waliofanya katika tasnia hiyo, ni wazi hawakukosea kuchagua upande huo. Moja, P-Funk Majani alikutana nao Mandojo na Domokaya akiwa kwenye ziara ya Nitua ya albamu ya pili ya Juma Nature Ugali, ambayo hii iliweza kutoka mnamo mwaka 2003 pale Arusha, na alivutiwa na uwezo wao na kuwakaribisha Bongo Records kwa ajili ya kufanya kazi. Mbili, walipofika Dar es Salaam kutokea Arusha, walifikia sehemu moja inaitwa Vingunguti na waliibiwa baadhi ya vitu vyao kama viatu kabla ya kufika Bongo Records, ndipo walipotoka kimuziki. Tatu, wimbo wa kwanza kurekodi kwa Majani ni wimbo wa Nikupe Nini, ambao ndio uliwatoa kimuziki na ulijumuishwa katika albamu yao ya kwanza Taswira, ambayo ilitoka mwaka 2005, iliyokuwa na nyimbo nyingine kama vile Dingi, Wanok Niaje na kadhalika. 4, kwa mara ya kwanza walitumbuiza wimbo wao Nikupe Nini katika show ya Professor J Mapinduzi Halisi iliyofanyika Arusha, na ndiyo ilikuwa siku ya kwanza kusikia wimbo huo baada ya Majani kumaliza kazi yake. 5, wimbo wa Mwana FA Kama Zamani ambao ulitoka mwaka 2013 akiwashirikisha Mandojo na Domokaya na Kilimanjaro Band, kipindi hicho kiitwa Njenje, ulirekodiwa kwa watayarishaji wa muziki watatu kwa Marco Chali, Rob Maneke na P-Funk Majani, ambaye toleo lake ndilo liliachiwa. Na Kama Zamani ndio wimbo uliomfanya Hamisa Mobetto Miss After School Bash 2010 kuanza kuwa shabiki wa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, ambaye sasa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. 6, Mandojo na Domokaya walirekodi wimbo wa Professor J Wapi Nimekosea kutoka katika album ya Joseph, ambayo hii ilitayarishwa na kutoka mwaka 2006, siku chache kabla ya wao kusafiri kwenda Uingereza kwa mara ya kwanza. 7, walitaka kuacha kurekodi hadi warudi, ila marehemu Gardner G. Bash akasisitiza warekodi kabla ya kwenda huko Uingereza, na walitumbuiza katika hafla ya Miss Tanzania kule Uingereza. Ikumbukwe Mheshimiwa Temba na Chege kutoka TMK wanaume, safari yao ya kwanza Uingereza na Dubai ilikuja baada ya kufanya vizuri na wimbo Da Mpaka Moro ambao Chege ndio alioandika. Lakini jambo la 8, wimbo wa Madili kazi yake Mola akiwashirikisha Mandojo na Domokaya ndio uliobeba jina la albamu yake ya kwanza, ambayo ndio uliompatia fedha za kumnunua kiwanja chake cha kwanza kwa shilingi 500,000.
Jambo la tisa, video ya wimbo wa Mandojo na Domokaya Nikupe Nini imetoka baada ya miaka 17 ya kuachiwa wimbo huo. Video ilitoka rasmi Oktoba 7 mwaka 2020 ikiongozwa na director Enz Brown. Jambo la 10 ni kwamba John Dilinga maarufu kama DJJD ndiye aliwapigia simu Mandojo na Domokaya na kuwaomba washiriki katika wimbo wa K-Sal Starehe na Fedha ambao ulitengenezwa na Miki Kamwamba Kari kutoka nchini Finland. Nikukumbushe, Miki Kamwamba pia ndiye ametengeneza wimbo wa K-Sal Mwana Mkiwa akimshirikisha Q Chief. Mwaka 1993 ndipo Miki Kamwamba alikuja nchini Tanzania. Kati ya mwaka 1990 hadi 2000 alifanya kazi FM Studio na kutengeneza nyimbo nyingi kubwa za Bongo Flava. Kwa namna moja ama nyingine, hiyo ndio ilikuwa historia ya Mandojo na Domokaya. Kubwa zaidi tu ni kusema apumzike mahala pema peponi, amina. Na taarifa zinatuambia hapo kesho ndio siku ambayo Mandojo ataweza kwenda kupumzishwa kule kwao Manyoni, Singida, na ndipo ambapo wazazi wake walipohifadhiwa, lakini pia huko ndipo ambapo alikulia. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amen.